Hivi karibuni kumetokea na tukio la kutekwa nyara kwa mtoto mwenye umri wa miaka 9, jinsia ya kike, mwanafunzi wa shule ya msingi Mizengo Pinda, ambaye anadaiwa kutekwa na watu wanne ambao sasa hivi tayari jeshi la polisi la hapa mkoani Katavi limeshawakamata na uchunguzi zaidi unaendelea.
Alitekwa akiwa njiani anatoka kufanya usafi shuleni na watu wanne. Mmoja ambaye anaitwa Joseph John mwenye miaka 24, mwingine anaitwa Yusuf Sadiki mwenye miaka 27, mkazi wa Milupwa. Wote wawili wanaishi huko Milupwa, na mwingine tena anaitwa Abraham Kasim miaka 28, mkazi wa Misukumilo, na Samuel Sanyiwa miaka 41, mkazi wa Kotas Mpanda mjini. Walimteka mtoto huyo na baada ya kumteka walianza kuomba wapewe fedha za Kitanzania shilingi milioni 50 toka kwa baba wa huyo mtoto ili waweze kumwachia huyo mtoto.
Hata hivyo, pia jeshi la polisi linatoa rai kwa wananchi kushirikiana na polisi mkoani Katavi ili kuwabaini wahalifu kwenye mkoa huu. Mwanaidi Waziri, Azam News, Katavi.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.